Na tumekaa kikao leo, waandishi wa habari msikie, tumekaa kikao na viongozi wa majimbo yote ya mkoa wa Simiyu. Kuanzia leo maandalizi ya maandamano kwa mkoa wa Simiyu yataanza haraka iwezekanavyo. Na viongozi wa chama mtakaochaguliwa kwenye huu uchaguzi, kazi kubwa na namba moja mtakayokuwa nayo ni kuongoza wananchi wa Bariadi mjini kwenda mstari wa mbele wa maandamano. Viongozi wa chama ndio mtakuwa mstari wa mbele kwa maandamano. Ndio. Wananchi watakuwa nyuma yenu. Na tutahakikisha kila mdau, na tumetoa maelekezo, nendeni mkawaone viongozi wa dini, mkawaambie azima yetu ya kufanya maandamano ya amani ambayo tutafuata hatua zote za kisheria na katiba zilizowekwa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nendeni mkawaeleze kwa nini tunakwenda kufanya maandamano, kwa nini tumeanzisha vuguvugu la kudai mabadiliko kwenye nchi yetu. Mwaka 2024 ni mwaka wa kupigania mabadiliko ya kweli kwenye nchi yetu. Mwaka 2024 ni mwaka wa kuhakikisha tunafanya marekebisho madogo ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1970 na tunafanya mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi wa nchi yetu ili wananchi waweze kuwachagua viongozi wanaowataka. Kwa miaka minne unakwenda watano, viongozi wamekosa viongozi wa kuwawakilisha kwenye ngazi mbalimbali za maamuzi. Baada ya mapambano ya muda mrefu, tuliamini kwamba mazungumzo inaweza kuwa njia sahihi ya kutafuta mabadiliko ya kweli kwenye nchi hii. Chama kimetafakari, chama kimefanya utafiti na kimekusanya taarifa, kimegundua Chama cha Mapinduzi hakipo tayari kufanya mabadiliko kwa mazungumzo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeshindwa kusikia sauti ya viongozi wa dini, imeshindwa kusikia sauti za wadau mbalimbali wa siasa, imeshindwa kuwasikia watu mbalimbali. Serikali hii tunaiapia itasikia kilio cha wananchi kwa maandamano.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.